Pale baada ya kumpeleka dogo Zanzibar, maana sasa alikuwa kama ni ndugu zangu sasa, ikabidi nijichanganye sasa kuweza kutafuta kazi ya kufanya. Nikapata kazi sehemu moja, ilikuwa ni ya kuosha magari, ilikuwa ni Buguruni Malapa pale. Kweli nikapata pale kazi, lakini nikasema trip hii itabidi nipambane sana mpaka tone langu la mwisho. Nakumbuka baada ya kupata kazi vizuri, nikawa nawasiliana sasa na Zuu. Siku hiyo niliwasiliana na Zuu, Zuu akaniambia kuwa mama amekuwa mkali sana, hahitaji hata kukusikia. Ilifikia hatua mpaka anataka kunipalazi, amenitolea maneno machafu, akasema kuwa akiniona na wewe, akinisikia na wewe, yani inakuwa shida kwangu. Nikaamua kwa hiyo, nikamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje hapo mpaka inafikia hivyo? Akaniambia wewe fanya unachokiweza alafu utanijulisha. Lakini kauli zake zikawa kama zimenitatiza fulani, nikamwona kama mtu ambaye alokata tamaa na kama vile kashaanza kutoka katika hisia na mimi. Nikasema hapa muhimu tu ni kwamba pesa, lazima nipambane ili mradi kama nitakaa sawa, Mwenyezi Mungu atajaliwa niwe na pesa nyingi na imani sitokuja kudharaulika, kwa sababu hata asilimia kubwa ya wakwe huwa wanapenda sana pesa. So usikute hata mama mkwe baada ya kuongea hivyo ni kwa sababu ya pesa, mwanae kuondoka sehemu ambayo iko kwenye himaya ya pesa. Kweli nikaendelea kupambana kupambana mpaka tone la mwisho. Nakumbuka kulikuwa na sehemu ambayo nilikuwa naosha magari pale, kulikuwa na wateja wengi wengi ambao wanapenda sana kuosha magari yao. So mimi nilikuwa nikipata gari naliosha kama linatoka showroom, yani gari jipya kabisa. Sasa lile gari baada, kuna mteja mmoja alikuja, alikuwa anaitwa Mama Masanja. Alikuwa ni Mhaya. Nilikuwa namuoshia sana gari, yani nilikuwa naosha gari afu linakuwa kama jipya yani. Yaani namuoshia vizuri. Siku ya kwanza baada ya kumuoshea alisifia sana na alitoa pesa na akaniongeza na pesa ziada, akaniambia uko vizuri sana. Na mimi mwenyewe nikafurahi kwa sababu huwa napenda sana kusifiwa kwa kazi ambayo ninaofanya. Kuna mwanadamu ambaye asipenda kusifiwa kazi. Nikawa nimefurahi, nikawa namsubiria na akanipa namba kabisa, hata kama mfano nikiwa sipo anitafute kabisa. Kweli nikawa naendelea pale kupiga kazi, siku zinakwenda. Siku moja nakumbuka nilipitiwa na usingizi, alafu simu yangu niliweka chaji. Yule mama kweli pale alikuja kunitafuta na akanikosa. Baada ya kunikosa, piga sana simu haikushikwa. Akawa amepaniki sana yule mama, akawa amekasirika na aliondoka bila kuoshewa gari. Natoka zangu nyumbani narudi sasa, manake palikuwa ni karibu sana na nyumbani na hiyo sehemu ya kazi. Baada ya kufika pale akaniambia kuwa bosi akaniambia, vipi mbona umeondoka? Kuna mama mmoja ambaye amezoea sana wewe kumuoshea gari, amekuja hapa anataka kuoshewa gari, alivyokukosa akaamua kuondoka. Lakini inaonekana kama kuna kitu hapa, yani nimeshindwa kuoshewa na mtu mwingine zaidi yako, kuna nini kinaendelea? Kweli baada ya kuchukua ile simu, mimi cha kwanza kukiwahi ni ile simu. Kweli nikakuta meseji za malalamiko, miss call zilikuwa kama 8 hivi. Alikuwa amenipigia nahitajia kuosha gari lake. Kweli nikambipu, lakini hakuweza kunipigia, ikaonekana kama ana hasira sana. Nikamsubiria, kesho yake alifika pale na gari. Baada ya kufika alikuja akaniambia osha gari, lakini alikuwa kama vile amepanic, amekasirika hivi, hataki kuongea na mimi. Nikaiosha gari yake vizuri, nikasema leo nitamuoshea gari tofauti na siku zote, kwa nikaisafisha vizuri mradi asije akaniama. Kweli baada ya pale alinipa pesa yangu, lakini akaniambia kuwa kesho atakuja kunichukua, kuna sehemu atanipeleka ambapo kuna gari zake niende nikazioshe. Sasa atanitoa pale. Nikamwambia kwa nini usizilete tu hapa, mimi nitakuoshea? Akaniambia hapana, mimi nahitaji ukanioshee zikiwa kule kule nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Kweli nikaondoka pale, lakini nikiwa na mawazo, kwa nini huyu mama ananiambia nikamwoshee gari zake kule nyumbani kwake na sio hapa. Kule Mombasa yule mzee alipata nafuu, lakini baada ya kupata nafuu mama yake akamwambia, bwana, mke wako amedai talaka, amepewa talaka moja. Lakini yeye akajibu kwa hasira akasema, kama amedai talaka afu umempa talaka moja, mimi nahitaji kumwandikia talaka zote tatu. Akamwambia, una mtoto na mwanao inakuwaje? Mtoto akasema, maana alikuwa yeye na mama yake tu. Akamwambia, bwana mama, sidhani kama ule mtoto ni wa kwangu. Mama alistuka, lakini hajastuka kivile kwa sababu alishajua na alishaambiwa. So tu alikuwa anasubiri jibu vile vile kutoka kwa yule mwanaume, kwa mtoto wake. Akamwambia, bwana, yule mtoto mimi mwenyewe nahisi sio kwangu mama, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachoonyesha kwamba yule mimi ni mtoto wangu. Akatupa dongo gizani, akasema kuwa manake mke wangu alikuwa ni mtu wa kona kona nyingi sana.
Kampa ubaya.
Akampa kazia ubaya mke wake. Mama alishajua. Mama ikabidi avunge kwa sababu apendagi kumkwaza mwanae. Akamwambia basi itabidi, maana kwenye talaka tatu yule mke wako itabidi apate stahiki yake. Kwa hiyo sasa hapo kati utafanyaje? Akamwambia stahiki yake mimi ndo kuamua, kwa sababu hata kama sheria itasimama, lakini yule mtoto mimi sio kwangu. Mama akasema basi sawa, hamna shida, niachie mimi hilo swala, acha nirudi kule. Ile jamaa akawai akasema tarudi yote, na chochote kitachoendelea, kama unataka uthibitisho itabidi tupime DNA na huyo mtoto, kwa sababu pesa kwa ilikuwa sio tatizo. Itapimwa DNA tu na tutajua ni mtoto wa nani kweli. Na hata hivyo katika stori ya mama mkwe na Zuu hakuna kilichoongeleka kuhusu ule mtoto. Kilichoongeleka tu ni kwamba jamaa kweli ilitolewa siri ambayo hata mama naye anabaki kuungulika nao moyoni. Na mama akiwa akijua kwa shida za wanawake kwamba unaolewa na mwanaume afu mwanaume wako ukutani naye, inakuwa kuna uzito fulani. Kweli baada ya hapo yule mama alitoka na mwanae wakaenda mpaka kule Zanzibari. Kufika kule walifika katika nyumba yao. Baada ya kufika katika nyumba yao kukuta mazingira yako sawa, wakatoa taarifa ukweni kwamba tumefika. Kwa hiyo pale ikabidi aende mama pamoja na mwanae na yule mjukuu. Baada ya kufika pale, cha kushangaza walikutana na familia akiwa na daktari. Sasa hawakutaka kustuka sana kwa sababu anajua yule mkwe wake alikuwa ni mgonjwa, na Zuu naye hakutaka kustuka wala kujua jambo linaendelea kwa sababu alijua yule mume wake alikuwa ni mgonjwa. So baada ya kumuona akamwambia amemmiss sana mume wake, akamkumbatia pale na mkwe naye akampa salamu, wakasabaiana, lakini wakaonekana ni watu ambao kama walikuja na kitu. Zuu akajifanya kuhendo, maana tayari alikuwa ashapangwa na mama yake, kama tukienda huku jitahidi sana kuhendo limradi tupate stake yetu. Akamwambia mume wangu, nimekumisi sana, nimetamani sana kukuona, lakini nilishindwa kuja kutokana na huyu mtoto. Kwa yule mtoto anamuona baba yake. Yule mzee akamwambia, bwana sawa, hamna shida, lakini hapa tulichokuja ni kitu kimoja tu. Hapa nimekuja kutoa talaka tatu, lakini vile vile bi mkubwa akaniuliza kuhusu huyo mtoto.
Akawa anaongea kwa kujiamini, hataki chochote kuhusu hiyo familia. Akaambia, naomba uambie ukweli kuhusu baba nani mama pamoja na mama yako. Huyo mtoto ni wa nani? Mama Zuu akashangaa, Zuu mwenyewe akashangaa, kumbe tuliitwa kwa ajili ya hichi. Akamwambia huyu mtoto ni wa kwako, lakini akamwambia huyu daktari nimekuja naye kwa ajili ya DNA. Kwa hiyo kwamba akija tukimsumbua akishapima alafu ikaonekana kuwa tofauti, itakuwa ni tatizo kwako, utakuwa umetusumbua, na kwenye masuala ya mambo mengine itakuwa tofauti, itabadilika. Bila kuogopa kwamba yeye mwenyewe na matatizo yake, kwamba anaweza akatajiwa pale, anaweza akaumbuka. Hakujali yeye tu swala la kupewa stahiki Zuu alikuwa hahitaji, kwamba akaona kwamba swala la kuchepuka kwa mke wake ndo litamfunga, kwa sababu yeye ana haki ya kuoa, kwamba yeye ndo kamuoa, lakini sasa yeye kaolewa alafu kachepuka. Sasa yule mwanamke akiwa anafikiria hapa nitoe swala gani, nimzalilishe au nifanyaje? Lakini mama yule mwanaume akiwa anamwangalia Zuu kwa macho, akiwa anamkonyeza asiwezi kusema jambo lolote, akishajua kwamba mume wake akishaongea hili basi naye ataongea hili. Kwa hiyo yule mama alikuwa anajitahidi sana mwanae asije akaadhirika pale. Kweli mwanamke akainua sura yake kwa heshima ya mama mkwe na akamwambia kuwa huyu mtoto kweli sio wa huyo mwanaume,
Sio wa shehe.
Sio wa shehe. Kweli mama Zuu alipata pressure, na baada ya kupata pressure akajua tu ni kwamba hapa lazima atatajwa Sudi ndo mwenye huyo mtoto. Roho ilikuwa inamuuma sana, amepata aibu, akaona mwanaye amemwaibisha sana, amemwaibisha sana, huku akimpiga makofi, wakamzuia, akaambia usimpige, usimpige. Yule mwanamke mama baada ya kuona amepata aibu, ikabidi amvute mwanaye waondoke, lakini aliambiwa subiri, na mama hakutaka kujali swala la kusubiri zaidi ya kuondoka na mtoto wake.